Mhariri wangu Hassan Bumbuli, Jimmy Chika, mzee wangu Malima wanakwambia hiyo tip sio habari. Yaani ukisikia Isaya Dede kaoa, hiyo ni tip, sio habari kamili. Unatakiwa kutokea pale sasa uifuatilie hiyo habari, na kuifuatilia maana yake ni kubalance kwenye habari uweze kujiridhisha. Kwa tunatoka pale tunatuma DRFA, tunatuma TFF, ndio na habari maelezo, unakwenda kukusanya taarifa zako, unazibalance, unarudi, ndio jioni taarifa inaandikwa hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa hivi nafikiri kwenye hizi zama za digital hizi tumesahau baadhi ya misingi ya uandishi wa habari. Kuwa na tips si jambo baya, lakini fuatilia, alafu miiko ikoje? Kwa mfano, kanuni ya 57 inayoongoza ligi yetu inasema hivi, wachezaji wote namba moja wanatakiwa wawatambulishe wasimamizi wao kwa vilabu. Namba mbili, wasimamizi hao wanatakiwa na leseni inayotambulika na FIFA ya kuwa wasimamizi wa wachezaji. Kwa maana yake kama kanuni ndio mwongozo wa namna hiyo, we mwandishi ukenda kumuhoji msimamizi wa mchezaji, kinachokuongoza ni nini? Ni kanuni kwamba huyu mtu ninayemfanyia mahojiano haya anatambulika, ni mtu ambaye amebeba sifa za mimi kumhoji, ni credible source nikimpata. Sasa mtu hana leseni, msimamizi, maana yake tayari mtu huyu kikanuni hana haki ya kumzungumzia huyu mtu. Wewe ukimhoji sasa na unafahamu kuna kanuni inayoelekeza, wewe tunakutazama sisi kwa macho tofauti tofauti. Ndio kilichotokea. Kitendo cha Azizi kusema kwamba yeye ni mchezaji wa Yanga na hadai chochote mambo yake mkataba, indirect amemkataa na yule bwana mliokuwa mnamuhoji, sio anaitwa nani, kamkataa indirect, ndio maana yake kitendo cha kusema kwamba mimi sidai, kamkataa. Ikatengenezwa ajenda kwamba tumeongea pia na TFF, wamethibitisha kesi ipo. Mimi nimemsikiliza vizuri mzee wangu Wambura asubuhi kaongea, kasema kesho kamati nakutana, kama hilo shauri lipo tutaona. Mimi sijaona. Kesho kamati ile ya sheria sio na haki inakutana. Haimaanishi inakutana kujadili jambo la Azizi, inakutana kwa sababu mambo yako mengi ya kujadiliwa. Hakuna aliyethibitisha kwamba kesi hii ya Azizi ipo, na ingekuwa kinyume na miiko ya uongozi pale, kama wangesema kwamba kesi ipo hii nasikilizwa kesho. Hapana, sema kamati inakutana kesho, pendekezo yako mengi yanakwenda kusikilizwa pale.